Mpira Pesa, Shabani Mpira Pesa, umenithamini sana, umejua uwepo wangu uwepo wapi, na unatambua mapenzi yangu mimi na Simba, na sio kusema kwamba ni Mpira Pesa tu. Nadhani wote ambao mko hapa na wengine ambao wanaotusikia na wanaotuona wanajua uchungu ninaokuwa nao ninapoona klabu yangu ya Simba inaongelewa mabaya au inafanya vibaya. Mimi nasikia uchungu zaidi ya uchungu. Na mara nyingi hata kama tukiingia uwanjani, tukicheza, tukifungwa, wakati tunatoka, kwa sababu mimi nakuwepo na uchungu zaidi, huwa najifunza kunyamaza. Kama ni mtu unayependa kitu chako na ni jambo lako, ukaona lile jambo limekukera sana, hebu usiende kwenye halaiki kuongea maneno, hebu tuliza moyo wako ili uweze kujua jinsi ya kuweza kunyamaza. Sasa mimi nadhani hata huu mjadala yaweza kuwa labda umeibuka kwa ajili yangu niliongelea jana. Jana nimeongelea kuhusu hao madalali, sijui ni madalali, sijui ni machawa, sijui ni aina gani. Yaani mimi nashindwa hata kuongelea niongelee kitu gani, kwa sababu wote wameshaongea, kila mmoja ameshaongelea. Sina haja ya kuwaongelea, maana naona kama vile unachafua kinywa changu, siwezi kuongelea tena. Mimi nanukuu mwenyekiti wakati tupo kwenye Mangungu, wakati tuko kwenye mkutano, alizungumza hivi, klabu yetu haina matatizo yoyote, na alifafanua mpaka pesa jinsi zilivyotumika na jinsi zinavyotumika na zilizopo mpaka sasa. Sikusikia mwenyekiti Mangungu akiongelea Mo Dewji, akizungumzia kwamba Mo Dewji ni mbaya, Mo Dewji labda atoi pesa afanye nini. Lakini nimekuja kushangazwa na jambo moja. Kama ni kweli Mangungu, kweli kabisa naongea kutoka ndani ya moyo wangu, kama kweli ndiye aliyewaita hawa mainfluencers, sijui mainfluencers, kwa ajili ya kwenda kuwaeleza kwamba Mo Dewji ni ndio mbaya, ndio anayesababisha timu yetu ifanye vibaya. Kama kweli Mangungu umezungumza, I say mimi nilikuwa nakupa heshima kwamba ni mtu mzima, mtu mzima mwenzetu na ni kiongozi, nimekuvua kuanzia leo. Kama kweli ulizungumza kisha namna, kama wewe ndio uliowaita na ukawaeleza masuala ya Mo Dewji aliyetutoa mbali, aliyetufanya tufike namba 5 bora, aliye wasajili wale akina Kagere ambaye alikuwa ni mfungaji bora. Hakuna mfungaji bora katika nani Afrika aliyefunga magoli 25 kama mchezaji, akawaleta kina Pascal Wawa, akawaleta kina nani hao, akawaleta kina Onyango, akaleta Okwi, akawaleta tukawa watano bora, tukaingia kwenye robo finali, tukaingia kwenye nusu finali. Huyo Mo kabisa leo unamzungumzia mambo mabaya. Kama Mungu kweli hakika upo, unayesikia na kuhukumu, ninaomba hukumu maneno yao ambao wanaoyaongea nao wanaojiita wachungaji. Mungu hakika anakujua, unayechunguza kila maneno ya mwanadamu. Wewe ni Mungu, upo kwa ajili ya kusudi. Ninaomba ukaingia katika kusudi. Haya yote wanaoyaongea, wanaomuongelea Mo Dewji. Najua Mo Dewji ana madhambi yake, ana makosa yake, lakini ana mazuri yake. Hebu chagua katika mabaya, usihukumu katika mabaya. Hebu hukumu katika na yale mazuri yaliyo zaidi. Maana Mungu anasema hivi, tusifute mabaya, tusifute mazuri kwa mabaya. Hebu tuchukue yale mazuri ndio yawe mbele, mabaya yawe nyuma. Sasa kwa mantiki hiyo, mimi nilikuwa naomba serikali, nirudie kama wenzangu walivyozungumza, na watu wote ambao ni mashabiki na wanachama wote, Miyafutie mbali, miyadharau yote maneno ambao watu ambao wanaokuja ni wauni, ambao ni wakosaji, wamekosa maisha. Wale ni watu ambao wana maisha, wanatapatapa na maisha. Na ninawashauri mimi kama mama, nyie vijana bado ni vijana, sijaona kama hapo mliosimama kuongea ambao mnaotapatapa na kutafuta vijisenti, vijipesa. Sidhani kama nyie mna miaka, kuna mmoja hapa ana miaka 70, wote mna miaka 40 na kushuka chini. Naomba mwende mkashike hata mikokoteni, mkapange nyanya, mkapange embe, mkapange kila kitu chochote kile, muondokane na upumbavu na ujinga na kwenda kuombaomba vijisenti. Nadhani kila mmoja ukianza kuuliza hapa, kila mmoja utaambiwa walishamuomba. Nadhani kama anasema uongo, maana kuna siku moja mimi niliongea, kila mmoja niliyemtaja, nilitaja Maha alishaniomba, nikataja sijui nani sasa alishaniomba Viera. Kila mtu huyu Ahmed Ally wanamfuata kila siku kumuomba. Huyu naye muona huyu si ndio JB? Ndio alikuwa anawasema wenzake vibaya. Walienda kwenda kupiga magoti, kwenda kuomba sijui kina nani, siwezi kuwataja majina. Wengine ngoja niwahifadhi kwa sababu nawapenda. Walienda kuomba pesa nani jezi kwa Jayrutty. Jayrutty akawakimbia. Tulisikia maneno kama namna hiyo. Wao hao wanachafuana, hao hao ndio wanarudi kwenda kuongea maneno ambayo ni ya ajabu. Hivi nyie ni watu wa aina gani? Hivi tuwaseme namna gani? Tuwaweke katika dunia. Nyie ni watu wa aina gani? Naomba hata nyie mnaoenda kuwabeba, kuwachukua sijui ndio wawe maofisa sijui wa nini, naomba hao angalie kwa macho mawili. Hao watu wachana nao, ni matapeli wa kutupa, ni matapeli wasiofaa. Tafuteni watu ambao wana uwezo wa kuweza kuhamasisha, wahamasishe timu yetu ya taifa, wanaweza kuhamasisha ili mambo yetu ya Tanzania yakae vizuri. Mimi nashangaa Ahmed Ally wamemweka wapi? Ndio amehamasisha kwenye chani. Yule mama wa Tabora kahamasisha kwenye chani. Ally Kamwe wamehamasisha kwenye chani. Hivi wamewaweka wapi watu wenye maana, wenye wadhifa wao? Wamewaweka wapi na kutafuta watu ambao wasiofaa? Mimi siwezi kuendelea mbele, maana naona naweza nikachafuka jinsi walivyonichafua mimi. Roho yangu mimi ninavyoipenda Simba yangu, naomba waondoke kwenye Simba yetu, waende wakafanye mambo yao mengine ambao wanayoyajua. Sisi Simba yetu kabisa wasichafue. Tunaomba Mo Dewji wamwache kama jinsi alivyo, wasimchafue kabisa, wasimchafue kabisa, wamwache kama jinsi alivyo. Hayo tu ndugu zanguni, nawashukuru kwa kunisikia na wote mnaosikia na mnaotuona, tunawashukuru na muendelee kutusapoti.
Asante mama.